Tena akamwambia kabisa mwanamke huyo, mke wangu, wewe mwanamke mzuri unaenda kuolewa na huyu
Mbele yako
mbele yangu, mpaka mimi mwenyewe nikataka kukasirika. Kuna kipindi fulani sitataja jina, lakini mmoja mchungaji mtumishi kabisa ambaye ndio alikuwa tumekubaliana naye atufungishe ndoa. Jamii sasa inatutazama ikaanza kuanza kuinuka juu, mtaoanaje nyi walemavu watupu? Anatuambia sasa nendeni mkafunge ili msioane, ndoa hiyo ife. Sasa wewe pata picha, kiongozi wa dini anaenda kukwambia kabisa, bwana we usioe mlemavu mwenzako. Wewe unapata je picha ambaye amezaliwa, wengine wamekuja hospitalini kuangalia, eti wanamwangalia mtoto ana miguu. Baadaye wakaja kuchunguza mtoto, je, anaweza kutembea huyu? Atatembea huyu? Mbona mzazi wake ni mlemavu na baba yake ni mlemavu?
Ime Company Limited tumejidhatiti kwa usafi na bidhaa bora. Furahia huduma za kitaalamu za usafi wa majumbani, maofisini, sehemu za biashara, maeneo ya wazi na majengo baada ya ujenzi kumalizika, bila kusahau huduma za kuondoa wadudu na viumbe hai hatari. Pia tunauza bidhaa bora za kufanyia usafi za aina mbalimbali kwa bei nafuu kabisa. Ofisi zetu zipo Mwenge Bamaga jijini Dar es Salaam. Pia tunapatikana mitandao ya kijamii kama Instagram _email House of Cleaning, Facebook Email Company na TikTok email.tanzania. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0658931880 au 0769467507. Email, usafi wa kweli kwa watu makini.
Mwanadamu ni ana haki ya kuoa na kuolewa. Mimi mwenyewe, mimi hapa mtazamo wangu nilipokaa, nimeangalia kwamba hapa mimi nimeangalia kwa wenzangu, kuna watu ambao hawana ulemavu, wanaoana wenyewe na wote hawana ulemavu, lakini wana changamoto, wanasumbuana sana. Hilo nimelitazama, nikatazama, je, na mimi nikioa mtu ambaye sio mlemavu changamoto yake ikoje? Na nikioa mtu ambaye ni mlemavu mwenzangu changamoto yake ikoje? Nikayachunguza yote hayo, lakini nikamwambia Mungu, kutokana na changamoto zetu sisi walemavu, kuoa mtu ambaye sio mlemavu na wewe ni mlemavu, changamoto ipo kubwa sana, kwa sababu wapo watu wengine ambao ni rafiki zangu na waona wameoa watu wanawake ambao sio walemavu. Yaani katika walemavu 10 waliooa watu ambao sio walemavu, mlemavu mmoja au wawili ndio ambao wana afadhali, waliopata mke kwamba huyu ni mke ambaye kweli ana nia ya kuolewa na mke, kuliko sisi.
kuliko wao.
Yaani hao wote waliobakia hawa ni mateso, ni mateso, ni mateso, na hadi inafikia hatua wanakufa mapema na wanateseka. Kama hafi mapema wanateseka, kwa sababu bwana, mimi hapa mmetazama kwamba mimi nataka kuishi, sitaki kuishi maisha mafupi, nataka niishi maisha marefu. Sasa afadhali nikamwambia Mungu, nataka unichagulie mke nioe hata mlemavu mwenzangu. Kweli wakanipatia mke, Mungu akanipatia mke ambaye ni mlemavu mwenzangu. Lakini kabla ya kuoa tulianza kuulizana maswali mimi na yeye. Yeye nilimuuliza, bwana we, kazi zako? Akanipa CV yake na changamoto zake.
Na mlikutana sokoni au kwenye biashara mjihangaika?
Hatujakutana sokoni wala kwenye biashara. Huwa kanisa letu sisi lina utaratibu wa kila mwaka tunakusanyika walemavu, Kuna kambi linaitwa kambi la watu wenye mahitaji maalum. Sasa kule ndio tulikokutana kule. Nilipofika pale nikawaangalia wenzangu, nikawaona hawa mama hawa, nikamuuliza, we mama umeolewa? Akasema sijaolewa. Nikamwambia ah. Nikaanza kumuuliza, unaonaje wewe ukiwa mke wangu? Akaniuliza maswali, nikamwambia mimi kazi zangu ni hii. Na yeye nikamuuliza kazi zake, akataja kazi yangu ni hii na hii na hii. Kilichofanyika nikaanza kupiga mahesabu kwamba kazi zake na zangu zinaendana, changamoto zake na zangu zinaendana. Sasa tukiunganisha nguvu mimi na yeye tunaendeleza maisha. Na kweli, na tukimtanguliza Mungu, na kweli tunaendeleza maisha. Kweli mwenzangu akakubali na mimi nikakubali, tukaangalia, tukawaambia wazazi wetu wakakubali. Jamii sasa inatutazama ikaanza kuanza kuinuka juu. Mtaoanaje nyinyi walemavu watupu? Mtaishije? Mtakula nini?
Na hao wengine anakufuata kabisa, nakwambia.
Wengi wanifuata tena mpaka watu ambao ni viongozi kabisa wa dini. Sasa wewe pata picha, kiongozi wa dini anaenda kukwambia kabisa, bwana we usioe mlemavu mwenzako. Wewe unapata je picha ambaye unategemea kabisa huyu
Akutie moyo.
akutie moyo, leo anakuja kukwambia kwamba usioe mwenzako ambaye ni mlemavu. Ukimuuliza kwa nini, mtaishije? Afu hapo huyo kiongozi huyo hajakupa hata mkate tokea uzaliwe wewe, hata mia ya sabuni hajakupa. Uje utaelewa vipi? Lakini mimi alinilipa ujasiri. Kwanza niliwauliza, huyo Mungu wenu nyie mnayemuona mimi nikimoa mlemavu mwenzangu hatanipa kula mimi, huyo ni Mungu wenu nyie. Lakini Mungu wangu mimi namwamini, nikimoa huyu hatutalala njaa wala hatutapata magonjwa ovyo ovyo, na tutaishi na tutazaa watoto. Na kweli tumefunga ndoa. Mke huyu ni mke wangu wa ndoa kabisa halali, sio mke wa kuchukuana kwamba amechukua. Tumefunga ndoa kabisa kanisani, kabisa kanisani, na hata picha zipo. Simu tu ya mama yule imeharibika, lakini ungeiona. Picha zipo, na sisi ni ndoa ya kihalali kabisa ya kanisani. Tumefunga ndoa, cheti tunavyo, kila kitu, na tumeishi na huyu mke wangu na tuna watoto. Tuna watoto kabisa na wajukuu juu.
Okay, natamani nijue walikuwa nakufuata wewe na yeye pia alikuwa anamwambia vile vile kama alivyokuwa anamwambia wewe kwamba ni walemavu wote. Kila mmoja alikuwa anaambiwa haya maneno.
Tuliambiwa wote tena kuna kipindi fulani sitataja jina, lakini mmoja mchungaji mtumishi kabisa ambaye ndio alikuwa tumekubaliana naye atufungishe ndoa, ametuandikisha ndoa kabisa, akaenda kutuita wote wawili, akasema msifunge, msioane nyinyi wawili.
Mchungaji
Wewe utamuoaje huyu ambaye ni sio mlemavu, ni mlemavu mwenzako? Wewe mwanamke, wewe tena akamwambia kabisa mwanamke, mke wangu, wewe mwanamke mzuri unaenda kuolewa na huyu
mbele yako
mbele yangu, mpaka mimi mwenyewe nikataka kukasirika. Sasa wewe pata picha hilo. Yaani akasema kabisa, wewe unataka kuolewa na huyu, wewe mwanamke mzuri, umekosa wanawake huko. Kipindi hicho mimi niko Dar es Salaam, yeye mke wangu yuko huku Dodoma. Anatuambia sasa nendeni mkafunge ili msioane, ndoa hiyo ife.
analaani
Nendeni mkafunge na kuomba, mwambie Mungu auwe hiyo ndoa, kwa sababu huyu sio chaguo lako na wewe sio chaguo lake, mnalazimisha.
akidai kwamba yeye kaoteshwa ilikuwaje ametoka.
Sijui ni mpango wake tu yeye mwenyewe. Ni mpango wake tu yeye mwenyewe. Ni mpango wake yeye na yeye tu mtazamo. Sasa mimi Nilivyogundua nikaona huyu ni mtazamo wake yeye, kwamba yeye kaona kwamba hapa huyu watapata shida, sembuse mtazamo wake kwamba hawa wakioana hawa watapata shida, hawa watakula nini, lakini amesahau kwamba ni Mungu ndo ambaye anajua, na akasahau hajui kwamba sisi ni wahangaikaji kiasi gani. Na mpaka tulipooana sasa hivi tunaenda mwaka sijui unaenda sijui wa 10, hatuja na njaa hata siku hii moja. Na mpaka sasa hivi tulivyooana, ukija kuangalia picha zangu mimi ilikuwa ni mwembamba, ilikuwa na nimenyongea, lakini sasa hivi nimekuwa kibonge na mashavu, maana tunakula tunaishi vizuri tena kwa amani, tena na amani ya kutosha. Mimi na mke wangu tunacheka.
Na jamii ina mitazamo tofauti, pengine labda walihisi labda mkiwa na walemavu mtazaa mtoto mlemavu.
Hilo limetazamwa, hilo limetazamwa, na walisema kabisa kwamba hata watoto wengine ambao wametangulia sio wa kwetu, umeona eh? Na hata maana wengine wamekuja kuona huyu haswa mtoto huyu mdogo ambaye ni wa mwisho huyu ambaye amezaliwa, wengine wamekuja hospitalini kuangalia, eti wanamwangalia mtoto ana miguu. Baadaye wakaja kuchunguza mtoto, je, anaweza kutembea huyu? Atatembea huyu? Mbona mzazi wake ni mlemavu na baba yake ni mlemavu, lakini wote wametembea. Lakini mwisho wa siku mtoto ametembea tena, huyu hapo anakimbia, we mwenyewe ni shahidi, unamuona anakimbia na anatembea tena, ana nguvu, anashinda hata wale ambao wamezaliwa na watu ambao wana miguu yao. Sasa watu wanamtazama huo, lakini mimi nikasema kwamba ni mitazamo ya watu, kila mmoja na mtazamo wake, kila mmoja na mtazamo wake.